Oh, basi huyu jamaa ni mtu ambaye alikuwa ameumizwa sana katika mahusiano zake ambazo alikuwa amepitia hapo ghafla. Basi jamaa wetu kila mtu ambaye alikuwa anampenda basi alikuwa anajikuta kwamba huyo mtu anamuumiza. Basi jamaa wetu akateseka sana kwenye kipindi cha kutafuta mpenzi. Basi jamaa wetu baadaye akakuja akajikuta amezama kwenye penzi la huyu dada ambaye alikuwa mtoto wa kifalme. Basi baada ya jamaa wetu kuumizwa sana, basi akakuja akajikuta amependwa na huyu mtoto wa kifalme. Basi jamaa wetu akampenda sana huyu dada wetu, lakini huyu dada wetu alikuwa na ugonjwa fulani ambao ulikuwa unamsumbua. Basi na jamaa wetu waliishi maisha yenye furaha sana, walikuwa wanapendana sana, lakini baada ya bidada wetu kupendwa na jamaa wetu na baada ya kuoneshwa mahaba ambayo isiyokuwa kawaida, baada ya bidada wetu kugonjeka kwa muda mrefu sana, basi akafariki. Basi wacha tuende kupata story yetu yote mzima. Basi kama na ndo mara kwa kwanza kupatana na channel yetu, usisahau kushare, kusubscribe na comment, utakuwa umetisha sana sana. Tufollow kama KinjaJustin TV. Na kama unatufuatilia ukiwa TikTok, basi usisahau kupita pale YouTube ili uweze kusubscribe na comment na kushare katika hii jina ya KinjaJustin TV. Ama ukipita hapo TikTok, basi usisahau pia kutufollow hapo TikTok kama KinjaJustin TV. Basi na big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka Kenya, Tanzania, Burundi, Congo, Mombasa, Somalia, kila mahali. Big up sana na muendelee kutufuatilia na tunawapenda sana. Basi wacha tuende kuendelea na mzigo wetu. Basi tunaanza katika hii nyumba la kifalme. Kuna bidada wetu ambaye alikuwa mchapakazi sana, bidada anaenda kwa jina la Kem. Basi ni bidada ambaye alikuwa anajituma sana. Basi na hiyo kitu ikafanywa apendwe sana hapa kwenye nyumba la kifalme, kwa sababu ni bidada ambaye alikuwa anajituma sana, na yeye ndio bidada ambaye alikuwa anasimamia wafanyakazi wote hapa kwenye nyumba la kifalme. Basi baadaye akakuja kuambiwa na mtu ambaye alikuwa anasimamia ufalme ama mtu ambaye alikuwa kama mfalme huo wakati, kwa sababu huyu ni queen na mume wake alikuwa ameshapoteza maisha kitambo sana. Basi yeye ndo alikuwa anaongoza huyu ufalme. Basi akaanza kumwambia bidada wetu Kem kwamba msichana wake anakaribia kutoka shuleni, basi ajiandae kumpokea kwa sababu alikuwa zake Amerika. Basi huko ndo alikuwa anafanyia zake masomo, basi na ako karibu kurudi, basi aanze kuandaa kila kitu ikae salama kwa sababu mtoto wake ako karibu kurudi. Basi akakuja kuambia wafanyakazi wote kwamba waendelee kuchapa kazi kwa sababu bidada wetu Adele anakaribia kurudi. Basi bidada wetu Nkem ni mtu ambaye anajituma sana na hicho kitu kinafanya apende. Basi na muda ukafika ambao bidada wetu ambaye anaenda kwa jina la Adele ambaye ni queen ama mtoto wa queen wenye huu ufalme, basi alikuwa anarudi. Basi kila kitu ilikuwa imeshaandaliwa, basi ilikuwa tu ni muda wa bidada wetu kurudi na kuweza kupokelewa. Basi wakati alifika akapokelewa kwa furaha sana, ilikuwa ni sherehe kwa sababu mtoto wa queen basi amerudi ambaye alikuwa Amerika, basi ametoka shuleni, basi na amemaliza shule, basi na ameamua kurudi kufa ufalmeni. Basi wakati alifika akamkumbatia mamake kwa sababu ulikuwa muda mrefu sana hawajaonana. Basi akakaribishwa ndani kama sherehe kwa sababu tu mtoto wa queen amefika. We usiwahi tamani pia ya kutokea, kwa sababu ilikuwa ni sherehe ambayo sio kuwa ya kawaida, kwa sababu tu mtoto wa queen ametoka shuleni. Basi bidada wetu alikuwa anaongea na mama zake, walikuwa wanapiga story. Baada ya bidada wetu kupumzika, basi akakuja kusalimiwa na bidada wetu Kem, kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanafahamiana kwa muda mrefu sana, basi na walikuwa ni watu ambao walikuwa wanaelewana sana, walikuwa marafiki wakubwa sana. Basi baada ya kupatana wakaanza kupeana story za kitambo na za sasa. Basi dada yetu akamwambia kwamba unafaa kupumzika kwa sababu najua sasa umechoka, safari ambayo umeifanya si ya kawaida, basi nataka upumzike na mimi ni mfanyakazi wako, basi wacha nikuandae. Basi dada wetu Adele alikuwa anamwambia kwamba asijali, lakini Kem ni mtu ambaye anajituma, basi akamsaidia kulala. Basi acha movie yetu inatupeleka kwa upande wa pili kwa jamaa wetu ambaye anaenda kwa jina la Obina. Ni jamaa ambaye alikuwa anajituma pia, lakini ni jamaa ambaye kwenye maisha yake hajawahi fanikiwa kupendwa na msichana yoyote. Basi watu wote ambao wanaingia na wao kwenye mahusiano huwa wanamu break. Basi baadaye akakuja rafiki yake wakaanza kupiga story. Basi jamaa wetu alikuwa anamuelezea kwamba yeye ajue kwamba ni mkosi gani ambao anakuanga nao, kwa sababu kila mtu ambaye anakuwa naye kwenye mahusiano basi huwa anamwatch break ama huwa anamwacha kwa sababu ya shida za pesa na kila kitu ambacho anachohitaji. Basi jamaa wetu Obina huwa anamupea, lakini huwa waishiwi drama na kumletea story ambazo sizo za kawaida. Basi rafiki yake akamwambia kwamba usijali, wewe ni mtu ambaye ni mzuri sana, basi na niko sure Itafika siku ambayo utapendwa na mtu ambaye atakuwa ni princess. Basi usijali wewe, uendelee kuamini katika mahusiano. Lakini jamaa wetu akamwambia rafiki yake kwamba yeye aamini kwa sababu ameshateseka sana kwenye mahusiano na watu wote ambao wanawapata huwa wanamu heartbreak. Basi rafiki yake alikuwa anamwambia kwamba usijali, wewe niamini kwamba wewe utakuja kuolewa na mtu ambaye ni mrembo sana kwa sababu wewe ni prince, basi usijali utakuja kuangukia mtu ambaye ni mrembo ambaye atakupenda. Basi hapo hapo jamaa wetu akapigiwa simu na babake, basi akamwambia kwamba usijali kwa sababu kuna mtu ambaye tumekuandalia, kuna ufalme mwingine ambao unatakikana kwenda kuoa msichana wa huko kwa sababu wameshakuandalia huyo msichana, ni wewe tu ambaye unafaa kwenda kumuoa. Basi baadaye akakuja kumwambia rafiki yake kwamba nimepigiwa simu na nimeambiwa kwamba nafaa kwenda kumuoa msichana fulani wa kifalme, lakini ni mtu ambaye simjui. Basi rafiki yake akamwambia kwamba usijali, wewe enda umwangalie. Basi huku upande wa pili pia bidada wetu Adele pia alikuwa anatayarishwa na mamake, anamwambia kwamba kuna kijana ambaye anafaa kuja kukuangalia na ikiwezekana basi mnaweza oana naye. Lakini bidada wetu alikuwa anakataa kwa sababu yeye anaamini kwamba hiyo vitu za kuchaguliana wapenzi basi ni vitu ambazo zimeshapita na wakati, lakini akalazimisha na akaambiwa kwamba hauwezi ongoza ufalme ukiwa huna mpenzi, kwa sababu wewe ndio mtu ambaye unatakikana kwanza kuongoza ufalme baada ya mimi kurita. Lakini bidada wetu alikuwa hataki, alikuwa anataka aende kumchagua mtu ambaye atakayempenda mwenyewe. Basi baadaye walikuwa wanaongea hapa na bidada wetu Kem, basi anamwambia kwamba nimeambiwa kwamba naletewa mpenzi, lakini mimi nilikuwa sitaki kuchaguliwa, nilikuwa nataka nichague mwenyewe. Basi baadaye hiyo siku ikafika ambao bidada wetu alikuwa anafaa kupatana na jamaa wetu Obina. Basi baada ya kikao cha wazee kilikuwa kinafanyika, basi bidada wetu yeye alikuwa hayuko kwa sababu alikuwa amekuja akichelewa kwa sababu alikuwa hataki kuolewa na jamaa wetu ambaye hamjui, ambaye alikuwa kwa jina la Obina. Lakini akalazimishwa na wazee kwamba hiyo ndo desturi ya hii ufalme wetu, mtu ukitaka kuolewa lazima sisi ndo tukuchagulie mtu ambaye atakaye kuoa ili muweze kuongoza ufalme vizuri. Basi baadaye jamaa wetu pia akakuja ili akuje kusikia kikao ama kuangalia mtu ambaye anafaa kumuoa. Basi baada ya jamaa wetu kufika, akauliza, akasalimia watu wote na baadaye akauliza kwamba ni queen mgani ambaye anafaa kumuoa. Basi huyu mamake na bidada wetu Adele anaenda kwa jina la Marguerite. Basi huyu wakati walikuwa wanaongea hapa ndo akaanza kufahamishwa kwamba mtu ambaye unafaa kumuoa basi ametoka ameenda kujiandaa, lakini muda si mrefu basi atakuja na utamuoa. Basi jamaa wetu akasema kwamba yeye hana shida, basi kama babake ndio mtu ambaye ameamua kumchagulia huyo msichana, basi anaamini kwamba atakuwa mzuri na kwamba wataendana na yeye. Basi jamaa wetu alikuwa hajawahi muona bidada wetu Adele, pia bidada wetu alikuwa hajawahi muona jamaa wetu. Basi akakuja kuchukuliwa. Basi na hapa ndo tunafahamishwa kwamba bidada wetu ako na ugonjwa fulani wa kutetemeka na huwa unamsumbua sana. Basi na huo ugonjwa wa bidada wetu wa kutetemeka huwa unamfanya saa zingine apoteze ufahamu. Basi baadaye bidada wetu akakuja kupatana na jamaa wetu. Basi na baada ya bidada wetu kumuona jamaa wetu akavutiwa na yeye sana, kwa sababu jamaa wetu alikuwa ni jamaa ambaye ni handsome. Basi baada ya bidada wetu kumuona hadi akashikwa na aibu akashindwa kuongea. Basi wakati jamaa wetu alikuwa anamuona bidada wetu pia akaona kwamba ni mali ambayo iko safi na kila kitu iko sawa, hengo zote zimezingatiwa. Basi ni kama ndo mtu ambaye alikuwa anakuwa karibu sana na bidada wetu, na yeye ndo mtu ambaye anajua siri ya bidada wetu. Basi hapo hapo bidada wetu ugonjwa ukamshika tena, basi na akapelekwa ndani na bidada wetu Kemu ili aweze kuangaliwa. Lakini hapa kuna mtu ambaye alikuwa mlinzi wa jamaa wetu Obina. Basi alikuwa anamwambia kwamba huyu msichana ambaye anakuja kumuoa ni mrembo. Basi huku upande wa pili bidada wetu alikuwa ameshapewa dawa zake, basi na ameshakuwa sawa. Huku upande wa pili jamaa wetu pia alikuwa anajaribu kuongea na rafiki yake na kumwambia kwamba huyu queen ambaye anafaa kumuoa ni mrembo, basi na amevutiwa na yeye. Basi huku upande wa pili pia Adele alikuwa anamwambia Nkem kwamba huyu prince ni mrembo, basi na asijali atakuwa sawa kwa sababu ni mtu ambaye anayemwangalia. Basi Ken ni mtu ambaye anayemjali sana bidada wetu Adele, kwa sababu Adele anakuanga na ugonjwa fulani na huwa unamsumbua sana. Basi bidada wetu alikuwa anaogopa kwamba bidada wetu asikuje kukataliwa na jamaa wetu, lakini jamaa wetu pia alikuwa amesharizika na urembo wa bidada wetu. Basi na aliambiwa kwamba asitoke huku kwenye huu ufalme, basi atakaa huku hadi muda ambao watautumia kujuana na bidada wetu Adele ili waweze kuona kama wanaweza endana na waweze kuoana. Basi baadaye jamaa wetu alikuwa anatembea tembea, baada ya kuzurura zurura, basi akapatana na bidada wetu akiwa na bidada wetu Kemu. Basi Kemu akaamua kuwaacha ili waweze kuongea mambo yao wao wawili. Basi jamaa wetu Obina akaanza kuongea na bidada wetu na kumwambia kwamba ameshamuona basi na ameona kwamba hii place yao ni nzuri sana. Basi na bidada wetu pia ni mzuri na anakaa ni mtu ambaye anaweza kuwa mzuri na tabia ambazo ni nzuri. Basi bidada wetu pia akamwambia kwamba pia wewe ni mrembo. Basi na baada ya bidada wetu kuja kuongea na mamake, akamwambia kwamba jamaa wetu ni mtu ambaye anakaa anaweza kuwa mtu mzuri, basi atajaribu kutumia nafasi yake vizuri ya kumjua ili aweze kuona kama wanaweza kuwa na yeye kwenye mahusiano. Basi mamake hakukuwa na issue kwa sababu alikuwa anaamini kwamba jamaa wetu ni mtu ambaye tabia zake ni nzuri, kwa sababu huko mahali ambapo ametoka anajua kwamba ni familia ambayo iko na tabia mzuri. Basi baadaye bidada wetu alikuwa anajaribu kufikiria, na hapo hapo ugonjwa wake ukamshika tena huo wa kutetemeka, kwa sababu bidada wetu huo ugonjwa wake wa kutetemeka huo unamsumbua sana, na ameambiwa hospitalini kwamba hakuna dawa ambazo anaweza tibiwa nazo ili aweze kukua sawa. Basi alikuwa anang'ang'ana na hali yake. Hapo hapo bidada wetu Kemu akakuja kumwangalia na kumpeleka kitandani ili aweze kupumzika, kwa sababu Kemu ndo mtu wa mkono wa bidada wetu Adele. Basi baadaye akakuja kumwambia jamaa wetu Obina kwamba ameitwa na bidada wetu ili waweze kupiga story. Basi baada ya bidada wetu kumwambia jamaa wetu, akaamua kuishia. Basi baadaye wakakuja kupata chakula la usiku. Basi jamaa wetu akaanza kutengenezwa ili waweze kupata chakula na bidada wetu Adele, kwa sababu ni watu ambao walikuwa wameshaanza kuwa na ukaribu, ukizingatia kwamba jamaa wetu akona tabia ambazo ni safi sana, basi alikuwa ameshaanza kumvutia bidada wetu Adele. Basi jamaa wetu pia alikuwa ameshaanza kuvutiwa na bidada wetu Adele, so wote wameshaanza kutamaniana, lakini hawajaambiana bado. Basi wakakuwa wanatumia muda wao mwingi sana kwa pamoja ili wakuwe napiga story ili waweze kufahamiana kwa undani, kwa sababu ukizingatia kwamba wanafaa kuoana kwa muda si mrefu. Basi bidada wetu alikuwa ameshaanza kuvutiwa na jamaa wetu, basi na akamwambia jamaa wetu kwamba wataanza kujiandaa ili waweze kufanya mambo mengine. Basi jamaa wetu pia aliendelesha kupiga kazi zake, kwa sababu ni mtu ambaye huwa anajituma sana na anataka maisha ambayo ni mazuri. Basi alikuwa ameletewa matunda na bidada wetu, basi alikuwa amepokea, na baada ya kuletewa matunda na bidada wetu, bidada wetu yeye alikuwa anarudi zake chumbani kwake pia ili aende kutulia. Basi jamaa wetu akaanza kupata hayo matunda polepole ambayo alikuwa ameletewa na bidada wetu Adele. Basi baadaye wakakuja kupatana tena, kwa sababu walikuwa wameshaanza kuvutiana na wameshaanza kuona kwamba wanaweza kuwa pamoja. Basi baadaye bidada wetu Adele akakuja kumwambia Nkem kwamba ameshavutiwa na jamaa wetu na ni mtu ambaye anahisi kwamba wanaweza kuwa pamoja, kwa sababu jamaa wetu ni handsome, na ukizingatia uhandsome wake na bado huwa anamjali sana na huwa anampea nafasi. Basi akakuja kumwambia mamake kwamba yeye amekubali kuoleka na jamaa wetu Obina. Basi baada ya mamake kusikia hizo taarifa, basi akafurahi sana, kwa sababu alikuwa afikiri kama msichana wake anaweza kubali. Basi na baadaye wakakuja kuambia wazee wa kijijini kwamba bidada wetu amekubali kuolewa. Basi na leo ndio siku ambao walikuwa wanafunganishwa harusi rasmi za kimila ili waweze kukua mke na mume. Basi hapa walikuwa wamesimamishwa ili waweze kuulizwa kwamba je, jamaa wetu atakubali kuoa bidada wetu? Basi akaongea, na baada ya kuongea hayo maneno, basi wazee wakafurahi kwa sababu bidada wetu sasa ameshapata mtu ambaye atamsaidia kuongoza ufalme. Basi baadaye wakakuja kuongea kwa sababu wameshakuwa mke na mume rasmi, basi hakuna kitu ambacho kinaweza wazuia tena kukua wao wawili ama kukua kwenye mahusiano ambayo ni ya uwazi, kwa sababu sasa watu wote wameshajua mahusiano yao na si mahusiano tena kawaida, kwa sababu wameshakuwa mke na mume. Basi baada ya kukuwa mke na mume, dada wetu akakuwa mtu mwenye furaha sana, na hapo hapo hiyo ugonjwa wake ukamshika tena, kwa sababu hiyo ugonjwa wake ya kuanguka uwe na mushika kila mara, na hospitalini wameambiwa kwamba hawezi kutibika. Basi huku upande wa pili pia jamaa wetu alikuja kumwaga rafiki yake na kumwambia kwamba yes, yeye ameshaoa, basi na anampenda sana bidada wetu Adele, basi na hata kwa anafika huku tena sana, basi atakuwa anatumia muda wake mwingi kukuwa na mke wake, basi atakuwa anakuja kumwangalia rafiki yake mara moja moja. Basi baadaye akarudi huko kwenye nyumba la kifalme, basi wakaendelea kuishi.
Hayo maisha yao yenye furaha pamoja na mke wake Adele. Basi Adele akakuwa mtu mwenye furaha na leo alikuwa ameingia chumbani kwake, basi akapata surprise ambayo jamaa wetu alikuwa ameandaa. Basi leo jamaa wetu alikuwa amejiambia kwamba lazima leo bidada wetu Adele asikie kitu ambacho wanawake wengine huwa wanasikia, kwa sababu bidada wetu alikuwa hajawahi fanya hayo maneno. Basi jamaa wetu siku ya leo akaamua kumtafuna bidada wetu. Basi bidada wetu alikuwa bado haamini kwa sababu hajawahi fanya hayo maneno, kwa sababu alikuwa ameishi maisha ambayo yalikuwa si ya kutoka toka nje. Basi baadaye wakaanza kuishi maisha yenye furaha. Asubuhi wanakuwa wanapata breakfast pamoja. Basi bidada wetu hiyo ugonjwa wake pia haikumwacha. Basi leo akaamua kushare na jamaa wetu, baada ya kumwambia jamaa wetu stori zake za hiyo ugonjwa, lakini jamaa wetu hakumwacha kwa sababu alikuwa anampenda yeye na hakukuwa na uoga yoyote. Basi siku ya leo tena bidada wetu alikuwa amekaa ametulia. Basi tena hiyo ugonjwa wake ikampata, na mtu ambaye alikuwa karibu ilikuwa ni jamaa wetu. Basi akakuja kumwangalia na kumpeleka ndani ili aweze kupumzika. Baadaye Nkemu akakuja, bidada wetu akamwambia kwamba hakuna mtu ambaye amewahi mpenda na ugonjwa wake kama jamaa wetu, basi pia yeye atampenda jamaa wetu hadi siku zake za kufariki. Basi leo mara ghafla bidada wetu walikuwa wanaongea na bidada wetu Nkem, kwa sababu ni watu ambao huwa wanakuwa karibu sana, na Nkem ndio mtu ambaye anajua siri zetu ama siri za bidada wetu mengi. Basi mamake pia alikuwa anamchungulia Adele na kujiambia kwamba sasa msichana wake ni mtu mwenye furaha sana baada ya kuwa kwenye mahusiano na jamaa wetu Obinna. Basi watu wote walikuwa wanamwangalia na wanafurahia kwa sababu bidada wetu ni mtu ambaye anajituma. Basi baadaye siku nyingine bidada wetu akaletewa picha ambazo zilikuwa picha za babake ambazo zilikuwa za kitambo, kwa sababu babake alikuwa ameshapoteza maisha kitambo. Basi baada ya bidada wetu kuona hizo picha akafurahi sana, na baada ya kuingia huko ndani kwenye nyumba akakuja kushare na jamaa wetu na kumwambia kwamba leo alikuwa ameletewa picha za babake. Basi na baada ya kuziona alimfikiria jamaa wetu kwa sababu jamaa wetu ni kijana mzuri sana, basi na huwa anamlinda na anamchunga. Basi dada wetu huwa anajihisi tu kumpenda jamaa wetu. Basi siku nyingine leo jamaa wetu pia alikuwa amekaa hapa ametulia. Baadaye dada wetu akakuja wakaanza kupiga story. Basi ni watu ambao wanapendana sana. Hapo hapo bidada wetu huo ugonjwa wake ikamshika tena na akazidiwa. Baada ya kuletewa daktari ambaye alikuja kumupima, basi bidada wetu akaambiwa kwamba aache kufanya kazi ambazo ni ngumu ama kuzurura zurura kwa sababu afya yake si nzuri. Lakini bidada wetu ni mtu ambaye ameshajijua kwamba maybe muda si mrefu basi anaweza poteza maisha kwa sababu huo ugonjwa ambao ako nao umekataa kutibiwa. Basi leo ni siku nyingine alikuwa at least amepata nguvu kidogo, basi alikuwa amekaa hapa ametulia. Hapo hapo akashikwa na kutapika. Baada ya kwenda kutapika na kupima, basi akakuja kujigundua kwamba ako na ujauzito. Baada ya kujua kwamba ako na ujauzito, basi wakati walikuwa wanapata chakula leo, akaamua kuambia bwanake pamoja na mamake kwamba wanatarajia kupata mjukuu. Basi baada ya jamaa wetu kusikia kwamba bidada wetu ako na ujauzito, basi akafurahi sana. Mamake pia alifurahi baada ya kusikia kwamba mtoto wake ako na ujauzito. Basi baada ya kusikia hizo taarifa, walikuwa nyumba ilikuwa nyumba ambayo iko na furaha sana, kwa sababu wanajua muda si mrefu wanaweza pata mtoto. Basi nesi wake ndo alikuwa anamwambia basi anafaa kuwa careful na kwenda hospitalini kwenda kuchukua dawa kwa sababu anaweza poteza maisha muda si mrefu. Basi bidada wetu lakini yeye alikuwa hajali kwa sababu anajua hata akitumia dawa bado atafariki. Basi leo alikuwa amepumzika na jamaa wetu. Baadaye jamaa wetu akapigiwa simu, akaenda kushika hiyo simu huko kwenye choo, na baada ya kumaliza kuongea na hiyo simu, ilikuwa ni mtu ambaye walikuwa na yeye kwenye mahusiano kitambo. Basi baada ya kumaliza kuongea na simu, kumbe dada wetu Adele alikuwa anamsikiza. Baada ya kujua kwamba jamaa wetu ako na mahusiano na wasichana wengine ama huwa anaongea na watu ambao walikuwa na wao kwenye mahusiano kitambo, basi dada wetu akakasirika na akaamua kuvunja haya mahusiano. Basi akaenda kumwambia mamake kwamba hataki tena kuwa kwenye mahusiano na jamaa wetu Obinna kwa sababu anamsaliti, basi anataka talaka. Baada ya mamake kupata hizo taarifa alishtuka sana kwa sababu anamjua jamaa wetu Obinna ni mtu ambaye ana vipengele na ni kijana ambaye ametulia sana, lakini dada wetu akasema kwamba yeye anataka talaka na hataki kuwa kwenye mahusiano tena na jamaa wetu. Basi Adele pia baada ya kupata hizo taarifa alikuja kuongea na dada wetu basi na akamwambia dada wetu Adele kwamba sijali na ajaribu kutulia waweze kuongea na jamaa wetu, lakini dada wetu Adele akakataa na kujiambia kwamba jamaa wetu ni msaliti, basi na hakuna kitu ambacho wanaweza ongea. Basi jamaa wetu alikuwa anajaribu kumuongelesha bidada wetu, lakini bidada wetu anakuwa anakataa kumpea nafasi ya kujielezea kwa sababu anaamini kwamba jamaa wetu anamsaliti. Basi na kama jamaa wetu anamsaliti, haina haja ya kuendelea kuongea ama kushare na yeye kitu chochote. Basi na bidada wetu hakuishia hapo, basi akaenda kuambia pia wazee kwamba anataka kuachana na jamaa wetu. Basi jamaa wetu akaanza kuambiwa kwamba kama bidada wetu hataki kuwa na wewe kwenye mahusiano, mtu ambaye tunatarajia tuongoze hapa kesho, basi itabidi ukubaliane naye na uache kumfuatilia. Lakini jamaa wetu hakuacha kwa sababu anampenda bidada wetu ya ukweli. Basi baadaye bidada wetu leo walikuwa wamepatana na jamaa wetu. Jamaa wetu alikuwa anajaribu kumwomba msamaha, lakini bidada wetu wakati alikuwa anaingia kwa nyumba, bahati mbaya akamgonga jamaa wetu kibao. Basi watu wote walikuwa wanaangalia, na baada ya jamaa wetu kuona kwamba amechapa kibao mbele ya watu na bidada wetu hakushughulika, aliamua kuingia zake nyumbani. Lakini wakati aliingia, bidada wetu Kem ndo akaanza kumwambia kwamba haukuwa anafaa kumgonga jamaa wetu. Basi bidada wetu ndo akaanza pia kujishtukia kwamba ni kitu gani ambacho amekifanya, na ukizingatia huo ugonjwa wake ambao uko nao, basi ukamshika hapo hapo. Na baada ya kutulizwa ndo akaanza kujiuliza mara mbili mbili kwamba alikosea jamaa wetu, lakini haikufanya aende kumuongelesha. Basi baadaye jamaa wetu hakuacha kumbembeleza, bado alikuwa anamtafuta kila mahali ili waweze kuongea na wayamalize, lakini dada wetu alikuwa anakataa kumpea nafasi. Basi anamwambia kwamba yeye kitu ambacho anachotamani ni talaka, basi ili waweze kuachana na jamaa wetu, kila mtu aweze kufuata hamsini zake. Basi jamaa wetu siku ya leo pia akamwambia kwamba kama hicho ndio kitu ambacho unatamani, basi ni sawa, mimi nitakupea talaka yako na ili kila mtu aweze kufanya maisha yake. Basi jamaa wetu akakuwa mtu mwenye kukunywa pombe, akakuwa mtu mwenye mawazo kwa sababu alikuwa anampenda bidada wetu, na huyo mtu ambaye alimpigia simu walikuwa wameshaachana, lakini alikuwa anajaribu tu kumsumbua jamaa wetu. Basi baada ya jamaa wetu kuona kwamba bidada wetu hamtaki, basi akaanza kukunywa pombe sana na hadi akapandisha homa. Basi mtu ambaye alikuwa anamjali ni Nkem, ndo mtu ambaye alikuwa anamfuatilia, na baada ya kupata nafuu bidada wetu akakuja kumwambia kwamba hafai kutumia pombe, basi anafaa kutafuta njia nzuri ya kwenda kuongea na bidada wetu ili waweze kuyamaliza. Basi bidada wetu ndo akakuja kuambiwa kwamba ni hali gani ambayo ilikuwa imemtokea jamaa wetu, lakini hakujali. Alikuwa anasema kwamba kama alimsaliti basi pia hayo ndo malipo ambayo anayafaa kupata. Basi bidada wetu huyo ugonjwa wake bado ilikuwa inaendelea kumsumbua, hiyo ya kutetemeka. Basi siku ya leo alikuwa anaongea, basi bidada wetu akaamua kumsamehe jamaa wetu kwa sababu aliona kwamba yeye ndo anaweza kuwa njia ya jamaa wetu kuua, kukufa ama kupatwa na kitu chochote ambacho si kizuri. Basi jamaa wetu alikuwa bado anajitahidi kuongea na bidada wetu ili bidada wetu aweze kumsamehe kwa sababu anatarajia kupata mtoto hapa karibuni. Na hiyo hiyo siku bidada wetu akaumwa na ujauzito, basi akapelekwa hospitalini, basi na akajifungua kwa amani na salama. Na baada ya kujifungua watu wote wakakuja kumwangalia wakafurahi kwa sababu ameshawaletea mtu ambaye atakayeongoza baada ya jamaa wetu pia kufariki, kwa sababu hizo ndio mila na desturi ya hiyo kijiji yao ama ya huo ufalme wao. Basi mtoto akabarikiwa na wazee wote wakambariki kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba huyo mtoto ndo mtu ambaye atakayeongoza baadaye. Basi jamaa wetu akakuwa anakuja kumwangalia bidada wetu. Basi bidada wetu hali yake ilikuwa mbaya sana. Basi siku ya leo akaanza kumwambia jamaa wetu kwamba ikitokea siku ambayo atakayofariki ama akifariki kama mtoto wake hajakomaa, basi anataka mtu ambaye atakayemlea mtoto wake ikue huyu bidada wetu Nkem. Basi jamaa wetu akashindwa kuelewa kwa sababu gani bidada wetu anaongea hivyo, lakini wewe mwenyewe unajua kwamba mtu akiwa kwenye hali yake ya mwisho ama nyakati zake za mwisho huwa anaongea vitu ambazo anazohisi kwamba kwake ziko sawa. Basi bidada wetu alikuwa anaendelea kumwambia jamaa wetu kwamba anataka Nkem ndo mtu ambaye aweze kumlea mtoto wake, na kama jamaa wetu anaweza tamani kuoa tena, basi aweze kumuoa bidada wetu Nkem ili aweze kumlea mtoto wake, kwa sababu anaamini Nkem anaweza mlea mtoto wake kama mwanaye wa kumzaa, kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanaishi kama ndugu ama kama dada. Ingawaje bidada wetu alikuwa ni mtu ambaye ni bidada wa kazi hapa ndani, lakini walikuwa wameshazoeana na bidada wetu sana, walikuwa kama mandugu. Basi jamaa wetu siku ya leo walikuwa wamelala na bidada wetu, bado bidada wetu alikuwa anaendelea kumsisitiza kwamba Anataka mtu ambaye atakayeoleka na jamaa wetu Obina, basi kwa dada wetu Nkem, kwa sababu yeye ndio mtu ambaye anamwamini anaweza mlea mtoto wao kama mwanao. Basi dada wetu siku ya leo alikuwa amepumzika tu kama kawaida. Baada ya kulala, jamaa wetu ndio alikuwa mtu wa kwanza kuamka baada ya kushtuka kwenye usingizi. Basi alikuwa anamwamsha bidada wetu Adele, lakini akashangaa kwamba bidada wetu alikuwa haamuki. Basi bidada wetu alikuwa ameshapoteza maisha. Basi akaita watu wote ili wakuje kuangalia. Basi baada ya watu wote kuja kuangalia, walikuwa waamini kwamba bidada wetu amepoteza maisha. Basi bidada wetu Nkem ndo mtu ambaye hakuamini kabisa kama bidada wetu amepoteza maisha. Basi baada ya mwaka moja bidada wetu alikuwa ameshazikwa na wameshasahau. Basi leo ndo jamaa wetu alikuwa anapewa ufalme rasmi na kukamilisha mipango ya ndoa katikati yake yeye na bidada wetu Nkem ili waweze kuridhisha moyo wa bidada wetu Adele, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa mipango yetu ya bidada wetu Adele. Alikuwa amesema kwamba bidada wetu Adele akiweza kufariki, basi jamaa wetu aweze kumuoa Nkem ili aweze kulea mtoto wake baada ya jamaa wetu kupewa ufalme. Basi jamaa wetu alipewa ufalme na akamuoa bidada wetu Nkem, na ndo wakakuwa wafalme wenye hiyo kijiji. Basi ndo watu ambao walianza kuongoza baada ya bidada wetu Adele kufariki. Basi Adele ni mtu ambaye alikuwa amewish hichi kitu ndo ambacho kiweze kutokea. Basi jamaa wetu aliweza kufanikisha kitu ambacho mke wake alikuwa anataka. Basi na baada ya kumuoa bidada wetu Nkem, watu wote wakasherekea na walikuwa wanaamini kwamba jamaa wetu ametulia, hata bidada wetu Nkem ametulia, basi wataweza kumlea mtoto vizuri na waweze kuongoza ufalme vizuri kama vile ambavyo bidada wetu Adele angeongoza pia, kwa sababu hawa ndio watu walikuwa wanaaminika hapa kijijini, bidada wetu Nkem pamoja na jamaa wetu. Basi na ndio itakuwa mwisho ya hii movie yetu. Kama ndo mara yako ya kwanza kupatana na channel yetu, usisahau kushare, kusubscribe na comment, na usisahau kuacha comment yako hapo. Basi tupatane next. Ciao.